Peter Milanzi, kaimu meneja wa bandari ya Tanga. Ndugu waandishi wa habari, leo tena bandari imeendelea kupokea meli kutokana na maboresho yaliyofanyika katika bandari yetu. Na leo kama mnavyoona tuna meli inaitwa Metsovo. Meli hii imechukua matirio yanayoitwa petcoke ambayo yanatumika viwandani. Meli hii ina urefu wa karibu mita 190, ina draft ya mita 12 na imeleta huo mzigo ukiwa na karibu tani 51,000 kutoka bandari ya Port Lakes ya nchini Marekani, na hivyo imekuja moja kwa moja katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo kwa sasa hivi meli hii inaanza sasa kuhudumiwa na taasisi mbalimbali. Mwisho sisi bandari ndio tutaanza kuanza kudischarge mzigo uliopo kwenye hii meli. Petcoke ni material yanayotumika viwandani kama chanzo cha moto, kama ingekuwa wangetumia ama kuni ama makaa ya mawe. Sasa petcoke ni material yanayotumika kwenye viwanda, na mzigo huu ni kwa ajili ya viwanda viwili vya Sayona na Neilkant.
Naitwa Rose Tandiko, ni mkuu wa kitengo cha masoko bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga toka tumekabidhiwa kipande cha gati kuanza kufanyia kazi, imekuwa ikivunja rekodi yake yenyewe. Kama mnavyoona leo tumepokea meli kubwa kubwa kuwahi kuhudumiwa katika bandari ya Tanga. Meli inaitwa MV Metsovo, imekuja na mzigo petroleum coke tani 50,000 kwa ajili ya viwanda vya Neilkant Lime pamoja na Sayona Limited. Nachoweza kusema huu ni mwanzo tu, ni mwanzo wa huduma zilizotukuka katika bandari ya Tanga. Kesho tutapata kuhudumia meli nyingine. Kwa maana hiyo, kesho tutahudumia meli mbili gatini kwa wakati mmoja, kama matakwa ya ujenzi wa gati letu, kwamba tuweze kuhudumia meli mbili kubwa kwa wakati mmoja. Hiyo inaenda kutokea kesho, lakini leo imetangulia MV Metsovo katika bandari yetu ya Tanga. Nachopenda kuwahamasisha wadau wa bandari ya Tanga, wadau wa bandari kwa ujumla nchini Tanzania na nchi za nje, kwamba karibuni, endeleeni kufikiria kutumia bandari yetu. Bandari ya Tanga kwa sasa tunaweza kusema kwamba bandari imenoga, karibuni sana, huduma zimetukuka, utendaji kazi ni mzuri. Kwa hiyo nawakaribisha sana watumiaji wa bandari kutumia bandari yetu ya Tanga. Asante.
Naitwa Charles Cyprian, niko hapa kama wakala wa meli kwa maana ya kwamba ndio mwenyeji wa mwenye meli. Meli kama MV Metsovo imetokea poti inaitwa Lake Charles kutoka USA na inakuja hapa na tani almost 51,000 za petcoke kutokea huko Port of Lakes, na inakuja wakati kutokea huko imetoka almost tarehe 3 mwezi wa pili mpaka tunafikia kuipokea.
Naitwa Debbie Nurona, lakini almaarufu Malkia wa Nyuki. Kazi yangu ni super cargo. Kazi yangu inahusiana na kushusha mzigo kwenye meli, kusaidiana na bandari kuona meli tunaweza kushusha kwa muda gani, na kingine ni kuona pia mzigo wa mteja unafika ukiwa salama kwa tani alizozihitaji. Hiyo ndio kazi yangu kubwa kwenye meli hii. Bandari ya Tanga hii ni meli yetu ya kwanza kushusha gatini, na ukiangalia imekuja na mzigo mkubwa sana. Hata kwa bandari ya Dar es Salaam ni 49,500, lakini kwa sasa hivi bandari ya Tanga tumeleta tani 50,066. Kwa hiyo ukiangalia ujazo wa meli hii ni meli kubwa sana sana sana, na tunaamini meli hii tunaweza kuishusha kwa muda wa siku 5. Hapo nyuma tulikuwa tunaleta out anchorage, tunaleta 30,000, tunaleta tani 30,000 na tulikuwa tunachukua siku 7 mpaka 8. Kwa hiyo ninaamini kwa kufunga meli hii gatini tunaweza kuchukua muda wa siku 5 na ikampunguzia gharama mteja ambaye ni Neilkant Chemical na Sayona. Waletaji wa mizigo ya bulk Jaribu kupunguza msongamano na kuja bandari ya Tanga na kuenjoy service inayotolewa bandari ya Tanga. Kwa kweli tumepokelewa vizuri, meli iko vizuri na imekuja kwa wakati, vyombo vipo. Mimi kama Super Cargo, kipaumbele cha kwanza kwenye meli ni gati, ya pili ni vyombo. Vyombo wanavyo, timu ya wafanyaji kazi imejipanga. Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Dar es Salaam wajaribu na bandari ya Tanga kwa kuokoa muda na gharama wanazozipata.